Mungu ndio anakupatia uwezo. Praise the Lord. Is God who give you the ability. Ukiwa na pesa mingi, ukiwa wewe uko na elimu, usiseme ya kwamba uwezo wako ndio umekuwezesha. Ujue ya kwamba ni Mungu amekuwezesha. Haleluya, tupigie Bwana Yesu makofi katika jina la Yesu. Wezesha. God is the one who gives you the ability to achieve wealth. Usiseme ya kwamba wewe ndio umepata hizo pesa alafu utumie vile unataka. Hapana, sema ya kwamba Mungu ameniwezesha na utumie kwa njia ambao inafaa katika jina la Yesu. Kanuni ya pili tunataka kuangalia ni yaani kuwajibika. Sisi tunatakiwa tuwajibike. Praise the Lord. For whatever you have, you are responsible. Kila chochote wewe uko in charge. Hmm? Hata wakati umevaa hiyo nguo kukuja kanisani, hata ukifika nyumbani ama ukiwa njiani iraruke, eh? Mzazi ataanza kukuuliza mbona nguo yako imeraruka hivyo, na wewe lazima ujibu useme kwa nini hiyo nguo imeraruka hivyo. Bwana asifiwe sana. Wakati wewe uko na pesa, pengine hujaziweka vizuri na zimepotea, lazima ujue ya kwamba kwa nini zimepotea. Ama you have to be responsible vile unatumia mwili wako, vile unatumia pesa zako, vile wewe unatembea, maneno unaongea, hiyo chochote unapofanya lazima ukuwe responsible. The principle of responsibility. You have to be responsible. Vile wewe unafanya kitu chochote lazima ukuwe responsible. You have to be responsible on what you do. Nothing is ours. Umesikia hiyo maneno? Mungu ametupatia vitu vyote tuweze kufurahia, si ndivyo? Mungu ametupatia vitu vyote. Ametupatia pesa, ametupatia wazazi, ametupatia watoto, ya kwamba tuweze kufurahia. Ametupatia marafiki tuweze kufurahia na hao. Ametupatia kanisa tuweze kufurahia, lakini lazima tukuwe responsible. Nothing is ours. Nothing really belongs to us. God owns everything. Mungu ndiye mwenye kila kitu. Hakuna kitu ambao ni chetu. Mungu ndiye mwenye kila kitu. We are responsible for how we treat it and what we do with it. Tuseme ya kwamba mimi, hii mwili ni yangu, lazima nifanye kile ninataka na hakuna mtu ataniuliza. Hapana. Bwana asifiwe sana. Kuna yule ambaye alikupatia hiyo uhai. Praise the Lord. Kuna yule atakuuliza, lazima ujukumike. Mzazi pengine hata kulinda kila mahali. Kuna mahali mzazi anafika anasema, huyu amenishinda. Praise the Lord. Lakini kuna yule ambaye ako juu, kuna yule Mungu ambaye anapatiana uhai, kuna yule Mungu anapatiana mali, kuna yule ambaye tunaogopa kushinda kitu chochote. Lazima wewe ukuwe responsible vile unatumika. Utaweza kusema ya kwamba hapa mzazi hayuko, ama hapa pastor hayuko, hapa pengine nitaweza kufanya vile ninataka kwa sababu mwili ni wangu. Acha nikwambie, lazima utatoa hesabu kwa Mungu. Vile ulikuwa, vile ulitembea, hata kukwe na giza, hata kukwe na mwangaza, wewe lazima ukuwe responsible. Bwana asifiwe sana. Useme ya kwamba siwezi kutumia mwili wangu vile ninataka, sitaki, sio lazima nitumie pesa zangu vile ninataka. Lazima utaulizwa. Kuwa responsible vile unatumia. Responsible to manage his holdings well and according to his desire and purpose. Lazima tutumie, tuwajibike kutumia vitu vyote tulivyo navyo kulingana na mapenzi yake. Kama uko na pesa mingi, ukienda kukunywa pombe, if you go to drink, eh?
Hiyo ni mapenzi ya Mungu? Nataka kusikia kutoka kwenu. Hiyo ni mapenzi ya Mungu? Ukiwa na pesa mingi ni vizuri ukunywe pombe? Hapana. Bwana asifiwe sana. Ukiwa na pesa mingi ni vizuri ununue nguo zoyote ambazo zimpendezi Mungu? Hapana. Bwana asifiwe sana. Lazima ukuwe responsible vile unatumika. Another principle number 3 is the principle of accountability. Vile lazima tutoe hesabu. Accountable ni kutoa hesabu. Responsibility ni kuujumika. Na accountability ni kutoa hesabu. Ukipatia mtoto wako pesa, ama wewe ukipewa pesa kwenda kununua vitu, ukirudi kama ulipewa 1,000, lazima uulizwe ya kwamba hizi nilitumika hizi pesa kununua sukari, kununua sweet, kununua nini, kununua kitu fulani, kununua ice cream. Ndio pesa zikama namna gani? Zikaisha. Bwana asifiwe sana.